Basi asante sana wababe wa kivita, asante sana basi na historia ya dunia. Hizi ni salamu zangu tu, ni salamu zangu kwa wadau wote ambao wameendelea kutufuatilia ndani ya ABM, ndani ya MBM channel, kupata maarifa na taarifa, kuhakikisha basi ya kwamba hatuishi yale maisha ya kuunga unga, yale maisha ya michongo. Na niseme tu wazi kwamba wanasema leo ni Christmas, ndio. Hii ni Christmas ambayo imekuwa inasherekewa sio duniani kote, sio duniani kote basi wanasherekea Christmas, isipokuwa ni sikukuu ambayo inasherekea na Wakristo na sio Wakristo wote ambao basi wanasherekea Christmas, ila baadhi ya Wakristo wachache, Wakristo kama Wakatoliki na wengine wote ambao wanafuata King James Version Bible, ambao wanatumia Biblia hii ya Agano la Kale na mchanganyiko wa Agano Jipya. Lakini watu wengi hawajui, hawafahamu historia hizi za Christmas, wengi hawafahamu historia yake. Lakini pia ukitafuta ndani ya NBM channel, ndani ya IBM channel, basi utakuta tumekuwekea hapo historia ya Christmas, asili yake imetoka wapi. Lakini kwangu mimi ni wazi kwamba sio sikukuu ya kwanza kusherekewa duniani na sio mara ya kwanza kwa sikukuu hizi kusherekewa, kwa sababu tarehe 25 au mwezi wa 12 zimekuwepo sikukuu nyingi miaka mingi kupita. Kwa huu ni mwendelezo tu, lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba niseme kwamba Merry Christmas wale wote ambao mnatufuatilia. Lakini pia ni wazi kwamba asili ya sikukuu zote duniani, asili ya sikukuu hizi zote ziliundwa ama zilianzishwa ama zilikuwa ni sikukuu za kipagani. Oh, Mpoki wewe utakuwa ni mpinga Kristo tu. We Mpoki unaongea nini mpinga Kristo? Nasema kwamba asili ya sikukuu zote duniani hizi ambao mnasherehekea, sijui Krismasi, sijui ni mwaka mpya, sijui ni nini, sijui ni Pasaka, asili yake zilikuwa ni sikukuu za kipagani. Watu bwana, acha bwana, sio vizuri. Acha Mpoki tusherehekee sikukuu kwa amani. Acha bwana. Ni kweli wala mimi sina shida. Tarehe 25 na kuendelea ndo siku pekee ambayo watu wengi sana wanakunywa pombe kuliko siku yoyote ile kwa mwaka. Kwa makampuni ya pombe, makampuni ya bia, ndo siku pekee ambayo huwa yanapiga pesa nyingi sana kuliko kipindi chochote kile kwa mwaka. Kwa hiyo siku hii ya tarehe 25 na kuendelea ndo mwaka ambao watu huwa wanafanya umalaya na ukahaba kuliko siku nyingine yoyote ile kwa mwaka. Hii sikukuu ambayo ya Christmas ndo siku ambayo watu huwa wanabeba mimba isiyokuwa na baba wala mama kuliko siku yoyote ile kwa mwaka. Tarehe 25 kwenye sikukuu ya Christmas ndo siku pekee ambayo watu wengi huwa wanapata ajali, watu wengi huwa wanagombana, watu wengi huwa wanafilisika kuliko siku yoyote ile kwa mwaka. Hii sikukuu ya Christmas ndo siku pekee ambayo watu wengi pia hapa hapa huwa wanatajirika na wengine kufilisika na kuanza umaskini upya kuliko siku nyingine ile yoyote ile kwa mwaka. Mtasema, oh, Mpoki unaongea nini? Siku hii tarehe 25, siku ya Christmas, ndo siku pekee ambayo watu huwa wanafanya anasa, vurugu, inakuwa ni vita kuliko siku nyingine yoyote ile kwa mwaka. Na ndo siku ambayo watu huwa na matumizi makubwa ya pesa kuliko siku nyingine ile yoyote kwa mwaka. Hiyo ndio sikukuu ya Christmas. Sasa sikukuu ya Christmas mara nyingi sio sikukuu ya kimungu kama wengi wanavyodhani. Sio sikukuu ya kimungu kama wengi wanavyodhani. Kwa Mungu hakuna sikukuu, kwa Mungu kila siku ni sikukuu. Sikukuu hizi zote zimeandaliwa na zimepangwa na watu mahali fulani kwa matakwa yao binafsi, wakazibrand, wakazipromote, wakazifanya zikawa kubwa, wakaziita kuwa sikukuu za kimungu, wakati awali zilikuwa ni sikukuu za kipagani. Oh, Mpoki wewe Mpoki una wivu tu, Mpoki una lolote wewe, unaongea tu. Ndiyo, hizi asili yake ni sikukuu za kipagani.
Asili yake ni sikukuu za kipagani. Wapagani walikuwa na tamaduni ya kusherehekea sikukuu miaka mingi sana, isipokuwa baadaye Warumi wakaja wakaziingiza sikukuu hizi kwenye dini, wakazifanya sikukuu za kimungu, hadi sio kweli. Mpoki hakuna, unatudanganya bwana, unaongea tu uongo na nini. Ndiyo ni sikukuu za kipagani asili yake. Warumi walikuwa nazo kwa miaka mingi sana. Babyloni walikuwa nazo kwa miaka mingi sana. Mesopotamia walikuwa nazo kwa miaka mingi sana. Mnafanya sana anasa kipindi hiki, mnafanya sana ukahaba kipindi hiki, mnakunywa sana kipindi hiki, mnatumia sana kipindi hiki, na mnafilisika sana kipindi hiki. Sikukuu za kimungu zinapaswa kusherekewa kimungu. Sikukuu za kimungu zinapaswa kusherekewa kimungu. Asanteni sana wanazengo. Wajibu wetu ni kunyoosha historia, hata kama historia hiyo inatuumiza wengine. Wajibu wetu ni kutafuta ukweli wa maisha yetu. Wajibu wetu ni kuficha yaliyofichwa, na kama hiyo haitoshi, kila tunapokaribia sikukuu ya Christmas, siku ambayo watu wanafanya umalaya sana kuliko kipindi chochote kile, sikukuu ambayo watu wanafanya anasa sana na kulewa sana kuliko kipindi chochote kile, sikukuu ambayo watu wanafilisika sana kuliko kipindi chochote kile, watu wengi wanauliza maswali juu ya chanzo cha sherehe hizi za Christmas ambazo mara nyingi husherekewa kuanzia Desemba 25 kila mwaka. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana. Kwa mujibu wa Biblia, wanaamini kuwa Yesu alizaliwa tarehe 25, lakini mwaka ndio hujulikani. Kwa mujibu wa Biblia, wanaamini ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25, lakini mwaka wa Yesu kuzaliwa haujulikani. Na hakuna sehemu yoyote ya Biblia inayotaja tarehe ya kuzaliwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu pamoja na kanisa la Kristo walioliacha mitume hawakuwahi kusherehekea sikukuu hii tarehe 25 Desemba kama siku ya kuzaliwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wenyewe hawakuwahi kusherehekea sikukuu hii ya Krismasi ambayo inasherekewa Desemba, hawakuwahi. Kama waliwahi, naomba sehemu nionyeshe. Tunapochunguza Biblia tunaikuta tarehe 25 Disemba kuwa ni sikukuu iliyokuwa inaadhimishwa na kusherekewa na wapagani wa Babeli, ambako Waisraeli walichukuliwa mateka. Hivyo sikukuu ya tarehe 25 Disemba ilikuweko kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, na ilikuwa sikukuu ya wapagani wa Babeli wakisherekea kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu jua aliyefahamika kama Tamuzi. Watu Mpoki, unaongea vitu gani wewe? Wewe ni muongo tu, acha tusherekee. Kwani tukusherekea? Watu wengi wamefungwa fikra na akili zao, hawajui, hawafahamu historia yao. Mnafika hatua mnasherehekea mpaka mambo ya hovyo. Biblia inatoa historia au maelezo juu ya jambo hili, kufanya sherehe ambayo mfalme wa wapagani aliitumia pia kufungua wafungwa, baadhi ya wafungwa kama msamaha. Yaani tarehe 25 baadhi ya wafalme waliitumia kuwafungulia wafungwa wao kama kutoa msamaha. Kasome Yeremia 52:31. Kasome Yeremia 52:31. Oh, wewe Mpoki wewe. Hii kama hiyo haitoshi, Nabii Yeremia aliandika kitabu hicho zamani kabla Yesu kuzaliwa taifa la Babeli. Ilikuwa ni desturi ya kuweka uhuru wafungwa katika siku hii ya kuzaliwa kwa Tamuzi, tarehe 25 Disemba. Enzi hizo haikuwa inaitwa Christmas. Historia ya Babeli kufanya ibada ya jua ni ya siku nyingi, na wengi wanaifahamu kama inavyoelezwa kwa kifupi hapa chini. Wapi hapo? Hapa chini. Kulikuweko na mfalme wa Babeli aliyeitwa Nimrod na mke wake Nimrod, ambaye pia aliitwa malkia wa mfalme. Jina lake iliitwa Semiramisi. Baada ya mfalme Nimrod kufariki, mke wa mfalme akabeba mimba nje ya ndoa. Ili kuficha kitendo hicho cha mke wa mfalme kubeba mimba wakati wa mume wake amefariki, akatunga uongo kuwa mume wake hakufa ila alibadilika kuwa jua.
Hivyo mionzi ya jua unayoiona ndio iliyomdunga mimba mke wa mfalme Nimrod. Wababeli kwa kuwa walikuwa waabudu mizimu, waliamini uongo huo na kuanza kuliheshimu jua kama mungu wao kikondoo zaidi. Yaani Wababeli baada ya mke wa mfalme kutunga uongo ya kwamba eti yeye mume wake ameshafariki ila akabeba mimba. Sasa kutunga uongo akasema mume wake aligeuka kuwa jua, na ndio mionzi ya jua hiyo ndio iliyompa mimba mke huyo. Sasa watu wa zamani wakaanza, Wababeli wakaanza kuliabudu jua hilo. Hata usiku wa kuamkia tarehe 25 Desemba, Semiramisi akazaa mtoto aliyemwita Tamuzi, ambaye baba yake ni mungu jua. Imani yao ilienda mbali zaidi hadi kuamini kuwa tendo la Semiramisi kuzaa na mungu jua, yeye pia ni mungu. Mke na mtoto wa Tamuzi akaitwa Mungu Mwana. Kuanzia kipindi hicho wapagani wa Babeli waliweka tarehe 25 mwezi wa 12 kuwa sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa Mungu Mwana Tamuzi. Asanteni sana wanazengo. Nitaendelea punde si punde nitaendelea kuzungumzia historia hii ya Christmas duniani. Asanteni sana wanazengo. Tuendelee sehemu ya pili.